Taveta limepitisha mswada wa kubadilisha kipengee cha sheria ya umiliki wa mbuga ya wanyamapori ya Tsavo kuwa chini ya serikali ya kaunti hiyo. Mswada huo uliofadhiliwa na mwakilishi wa wadi wa Wundanyi Mbale Jimmy Mwamidi unatarajiwa kuwasilishwa katika Bunge la Kitaifa ili kujadiliwa. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Na swala la umiliki wa mbuga ya wanyamapori linaendelea kuwa gumzo katika kaunti ya Taita Taveta, wa hivi punde wakiwa ni wawakilishi wadi wa bunge la kaunti hii wakiongozwa na mbunge ama wakiongozwa na mwakilishi wa Wundanyi Jimmy Mwamidi kuwasilisha mswada katika bunge la kaunti hii kuweza kurai bunge la kitaifa kurekebisha kipengee ambacho kitawezesha kaunti hii kuweza kusimamia mbuga hiyo. Tupate kauli zao baadhi ya wale ambao wamezungumza kuhusiana na swala hili.
County Assembly kwa pamoja tumepitisha hoja ya kuirai Assembly kuu kwamba ambayo ndio iko na mamlaka ya kubadilisha sheria, hususan Constitution ya Kenya, kwamba ndani ya sheria hiyo kuna kipengee kinachoturuhusu kikiweza kubadilishwa, basi mbuga ya wanyama ya Tsavo iweze kutambulikana kama game reserve, ambapo uongozi utakuwa sasa ni uongozi wa kaunti yetu katika kusimamia maendeleo na hifadhi hiyo. Sisi tunaunga mkono kabisa serikali kuu kwamba ni wakati sasa county governments zijisimamie zenyewe. Lakini bahati mbaya yetu itajisimamia vipi yenyewe kama asilimia 65 iko mbuga ya wanyama? Yaani asilimia 65 ya county haiwezi ikatumika kuzalisha pato letu la ndani ama own source revenue.
Kwa hivyo mimi nimeunga huu mswada, kwanza utakuja kuemploy vijana wetu, itakuja kuempower hata kina mama biashara, italeta mapato makubwa kiasi cha kwamba Taita Taveta County Government haitategemea mgao wa kitaifa tena, kwa sababu pesa zitakazotokana na usimamizi ama umiliki wa hii mbuga zitakuwa zimetutosha sisi Taita Taveta.
Pato ambalo linatoka katika equitable share ni pesa kidogo. Hiyo pesa kidogo ambayo inakuja shilingi bilioni 5. Bilioni 3.5 inaenda kwa mshahara. Bilioni 1.5 ndio inatumika kwa mambo ya recurrent na kwa mambo ya maendeleo. Barabara zetu zimeharibika, watoto wetu hawawezi kusoma, na kila tunapolala tukiamka hakuna matumaini kwamba national government ama equitable share itakuja kutumia formula ambayo itakuja kutufavor sisi. Sasa kwa sababu kila tatizo linahitaji suluhisho. Sasa suluhisho ambalo tunapendekeza kwa serikali kuu kupitia kwa wananchi wa hii kaunti ni kwamba mbuga hii irudi kwa uongozi wa county government, kwa sababu ndani ya hii mbuga kuna wanyama wa pori, kuna mambo ya utalii ambayo tunaweza tukacontrol.
Na ndizo kauli zao, ambapo sasa tutakuwa tunasubiria kuona ni mkondo upi ambapo bunge la kitaifa litakuwa linachukua kuhusiana na swala hili nyeti katika kaunti ya Taita Taveta. Mie ni Julius Mariki Mwakibo nikiripotia TV47 kaunti ya Taita Taveta.